Eh? Wewe unaona imekaaje?
Eh?
Nafurahi nini bwana? Furahi kitu gani?
Au 5G ya Azam ndio imekusikitisha zaidi?
Vibaya mno, vibaya mno. Yaani imeniharibu kisaikolojia kabisa yani.
Ni wazi tukubali kwamba msimu huu mnyama kwenda kimataifa kwenye upande wa CAF Champions League ndo basi.
Ah, bado hatujamaliza mechi moja lakini da. Acha tuone.
Unaiona Azam ikienda kupata at least sare, maana sasa hivi unaomba sare au afunge.
Da,
Maana unahitajika zaidi ya goli 9.
Yaani ni siko sawa kabisa.
Pole.
Lakini lolote inaweza kutokea kwenye mpira. Yes, lolote inaweza kutokea. Tukapambana mechi yetu ya mwisho tukapata ushindi. Lakini kama kuna yani sasa hivi nikitoka hapa Arusha naingia kwenye sala ya kuomba na kufunga bila kula.
Yaani unaomba na kufunga Siku tatu.
bila kula ndani ya siku tatu. Mpaka mechi ya Azam na ya kwetu ifike.
Azam.
Yaani lengo na dhumuni Azam weza Nafunga kwa ajili ya Azam kufungwa ama kudraw.
tarehe 28 ile.
Eh. Hiyo ndo nia yangu.
Wewe.
Eh. Yaani nimevurugwa imekuwaje? Yaani Kagera wanafungwaje? Hapana bwana. Ah. Kuna maisha yako fair kabisa.
Tatizo ni wachezaji, tatizo ni kocha, ama tatizo la Simba ni nini?
Ah, sasa tatizo kama ni wachezaji, tumeshinda goli moja. Hata hivyo KMC wamekuwa wakitusumbua sana mara nyingi. Hata mechi ya kwanza tumesuluhu 2-2. Mechi hii tumepata ushindi wa goli moja, ushindi mdogo ambao sio target yetu sisi kama wana Simba. Target yetu tupate magoli mengi mengi, hiyo ndio target yetu, lakini imeshindikana na Azam naye anajifanya yuko serious sana. Sasa akienda kwa kimataifa anaenda kufanya nini na umbea wake?
Kwamba hawezi
Haya, huyo Azam anaenda kufanya nini kwa kimataifa? Ataenda kufanya nini?
Anaweza akajipanga.
Hana cha kufanya, ni ujeuri tu anataka kutufanyia tu kutukomoa. Lakini bado haiishi mpaka iishe.
Na nyie mtaki kuangukia huku.
Hatutaki. Nani anataka huku?